Nyota sio yeye alianzisha, hiyo Ruto alianzisha. Hii nyota ilikuweko hata enzi ya Uhuru, na hatukuona Uhuru akizunguka Kenya hii na hii mambo ya nyota. So tunashindwa, kwani hii nyota yake ni tofauti na ile ilikuwa ya Uhuru? So vijana, msifurahishwe na mambo ya nyota, ilhali hii deni itakugharimu mpaka mjukuu wako. So ukirukaruka ati umepewa nyota na Ruto na ni deni amekopa ili azunguke nayo Kenya kufanya campaign in the name ya vijana ya kufanya msione mbele, msahau hii nyota haijaanza na sisi. Ukitaka kujua nyinyi vijana, mgoogle nyota ilianzishwa na nani Kenya hii, na mtapata ukweli wa maneno. Number 2, mambo ya job creation. Tulikuwa na forum nyingi na tunaona kama serikali hii ya William Ruto in the first time in history inabinafsisha kila kampuni katika Kenya hii, na msitarajie ya kwamba iko kampuni hii government itajenga kusudi ikaajiri vijana wetu katika taifa hii, maana zile ziko yeye ni kuuza, sio kutengeneza upya. Kwa hivyo msitarajie ati kazi itatengenezeka. Affordable housing ambaye anaongelelea leo ni kitu temporary, ambapo ikiisha utarudi tu pale pale ulikuwa. So hakuna kitu ambayo utarukaruka na kusema ati Ruto ametengeneza nafasi za kazi katika nchi hii. Nikimalizia ni kwamba mambo na opposition, tumeona rais na it is in the public domain ya kwamba rais alipochaguliwa aliongea maneno mengi sana. Alisema number 1, hata kopa katika nchi hii atatengeneza, atamobilize resources within na kutimiza ndoto zake na ahadi aliyopea nchi hii wakati wa campaign. In the first time in history, kama iko rais amekopa pesa mingi kwa wakati mchache ni Rais Ruto. So kwa hivyo tunashindwa ni ajenda gani ambayo utakuja nayo ambayo tutakuamini. La pili ni kwamba katika hospitali zetu hatuna madawa. Mashine za kuangalia watu haziko, zile tuko nazo kwa saa hii katika hospitali zote kuanzia Kenyatta ni zile zilinunuliwa na Rais Uhuru Kenyatta. Hakuna hata mpya hata moja Ruto ameongeza. Ilhali tunarukaruka ati maendeleo. Hakuna maendeleo, huyu jamani midomo tu. Na alituambia hata revenge. Kama iko mtu ako na roho ya kurevenge Kenya hii ni Rais William Samoei Ruto. Alituambia hatafanyia mdogo wake jinsi alivyofanyiwa na Uhuru Muigai Kenyatta. It's the first time Uhuru hakumfukuza, ye ameenda beyond mpaka akafukuza deputy wake. Nani ako na roho ya kurevenge? So William Ruto, tunakuona sana, ulitudanganya na maneno mengi, hutatumia polisi kugandamiza opposition. Leo hii unawapiga watu mpaka kwa kanisa. Surely, hata kama ni madharau ya Gachagua, si ungeheshimu Mungu umpigie huku kwa street? Wale machozi ya watoto ambayo ililia pale kanisani, wamama na wazee wakongwe, Mungu anaona, Mungu anasikia na Mungu hadhihakiwi. Chunga sana usije ukawa kama Nebukadneza ambaye aliishi msituni kwa sababu ya ghadhabu ya Mungu. Nikimalizia ni kwamba tunaelekea katika uchaguzi ujao. Tumeona umezunguka uongo, udanganyifu na mambo mengi ambayo unatuambia na yale ulituambia hujayatimiza. Je, tutakuamini aje na maneno yako kwa wakati huu? Mimi kwangu ni kwamba wewe ni mtu ambaye umekwisha jaribiwa katika uongozi na umethibitishwa huwezi ukaongoza nchi. So kwa hivyo uchaguzi ujao, unless Upite na Jose Camargo, lakini kwa kura sioni. Asanteni.